Hii ni goodbye story. Ndio story pekee ambayo husababisha koo kukauka kila ninapoanza kusimulia. Kitu pekee ninachomshukuru Mungu ni kuwa nimepata neno good ndani ya goodbye. Nilitamani sana hadithi yake niendelee kuisoma. Neno pole ndio neno liloanzisha hadithi hii. Lilikuwa neno la kikarimu lililotoka kwenye kinywa cha binti mmoja mkarimu sana, neno ambalo lilienda sambamba na kuionea huruma mikono yangu iliyokuwa imebeba begi zito. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kitu kipya kwenye maisha yangu, mwanzo ambao ulinipa nafasi kubwa ya mimi kuwa sehemu ya maisha yake. Kwangu mimi hakuwa binadamu pekee, ila alikuwa nyumba ambayo nilistahili kuishi. Alinifanya niwe mtu mwenye amani. Alinipenda na alipokea upendo wangu. Hakutaka kuniona naishi kawaida, ndio maana alitumia muda mwingi kunisisitiza nisiwaze kuishi kawaida katika dunia ambayo sio ya kawaida. Upendo wake haukuwa wa kawaida. Kwa kiufupi, hakuwa mtu wa kawaida. Nakumbuka vitu vingi sana kutoka kwake. Nakumbuka siku ya kwanza alivyonishika mkono, siku ya kwanza alivyonitazama machoni na kuniambia kuwa ananipenda. Ilikuwa siku ambayo dunia ilisimama kuzunguka katika muhimili wake na kubaki ikitutazama huku ikitabasamu. Nakumbuka sana siku hiyo. Nakumbuka nyakati ambazo nilikuwa nakata tamaa. Ulimi wake ulikuwa kama mkono wa kuniinua nilipokata tamaa. Nikikumbuka pia kipaji chake. Mimi sio mpenzi wa mpira wa miguu, ila nilisikia rafiki zake wakimuita Ronaldinho Gaucho. Nilipowauliza kwa nini, waliniambia hiyo ni kwa sababu miguu yake imejaa sanaa ya kuuchezea mpira. Kuna wakati walimuita Ronaldo de Lima kwa sababu walimuona ni namba 9 bora. Ufungaji wake wa magoli ulifanya marafiki wamuite Cristiano Ronaldo. Mara nyingi rafiki zake walipenda kumwambia ana akili kubwa ya mpira, ndio maana walipenda kumuita Lionel Messi. Alikuwa mchezaji aliyekamilika. Kuna wakati nilitamani nione nchi yangu ikijivunia kipaji chake, lakini leo hii naandika goodbye story. Najihisi mtu mwenye bahati kupata mtu ambaye ananiwia vigumu kumwambia kwa heri. Hakuwahi kutamani kuishi milele, ila alitamani kutengeneza kitu ambacho kingeishi milele. Mwili wake ulikuwa Simiyu, ila akili na matamanio yake yalikuwa kutaka kucheza Real Madrid ya Hispania. Asubuhi na jioni alifanya mazoezi. Alibeba ubongo wenye akili ya soka za chama. Miguu yake ilibeba madini yenye thamani kubwa kama miguu ya Stephane AZIZ KI. Dunia tulikosea sana kuficha kipaji chake. Mbingu tuliikosea sana kwa kushindwa kuipa dunia furaha inayostahili kwa kupitia miguu yake. Kwangu mimi, huyu alikuwa nomino inawakilisha mchezaji bora kuwahi kutokea hapa Tanzania. Ni mwanamke, lakini kipaji chake hakikuwa na jinsia. Kitu pekee ambacho nilikiona kwake ni bidhaa, bidhaa ambayo ingeuzwa nje ya nchi na kuwa bidhaa pendwa kuzidi zote duniani. Bidhaa ambayo sisi wa Tanzania tungejivunia kama tunavyojivunia kwa sasa kuwa na Mbwana Samatta. Kitu pekee kisichokosekana kwake ni kupata mfanyabiashara sahihi wa kuiuza bidhaa hiyo. Kila aliyebahatika kumtazama alibaki mdomo wazi kwa kipaji chake. Alisifiwa na kila mtu, lakini alikosa wakala sahihi wa kumtoa Simiyu na kumpeleka sehemu sahihi. Siku zilizidi kwenda, umri ukawa unahesabika kwa kasi sana. Nguvu za miguu zikaanza kuisha taratibu, ule ufundi aliokuwa nao ukaanza kupungua taratibu. Ndoto yake ya kucheza Ulaya ikaanza kutoweka taratibu. Umri wa majukumu mengi ukaanza kumnyemelea taratibu. Kuna wakati majukumu yalimzidi, msongo wa mawazo ukamvaa. Kitu pekee alichokiona kinafaa kumuondolea msongo wa mawazo ni pombe. Akaanza rasmi urafiki na pombe. Kila muda alitembea na pombe. Ulevi uliruhusu ngono zembe. Leo hatuko naye tena. Wimbo wake umeisha, lakini melody ya wimbo wake bado ipo kichwani mwangu. Goodbye Ronaldo wangu, kwa heri Zuchu wa mpira. Nilikuwa sifahamu kuwa neno goodbye linaambatana na maumivu. Hata kama sikuishi naye muda mrefu, ila nashukuru alikuwa sehemu ya maisha yangu. Asante, asante kwa kuja kwenye maisha yangu na kunipa furaha. Asante kwa kunipenda na kupokea upendo wangu.
Asante kwa kumbukumbu. Kifo sio mwisho, ila ni mwanzo wa maisha mapya. Maisha ambayo yatatengeneza mazingira bora, ambayo yatahakikisha vipaji mbalimbali visipotee. Natamani maisha ambayo TFF itatengeneza na maskauti wengi ambao watazunguka kila kona ya nchi hii kutafuta vipaji vikubwa. Natamani maisha ambayo yatakuwa na mawakala wengi, vituo vingi vya kuibua, kulea na kukuza vipaji. Natamani kuona mazingira ambayo yanaonyesha kuwa mpira ni biashara kubwa. Hii ni goodbye story ya aliyewahi kuwa Zuchu wa mpira wa miguu. Na mimi ni Mariam Paul.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.